بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، بعون الله سبحانه وتعالى وتوفيقه ومشيئته tumekutana kwa mara nyingine katika darasa zetu za baada salati dhuhur katika mchana huu, ambapo leo ni dhuhur يوم السبت الرابعة والعشرون, na hii ni ya dhuhuri ya siku ya Jumamosi ya tarehe 24 min shahri llahi Jumada al-Ula, katika mwezi huu Allah subhanahu wa ta'ala wa Jumada ya kwanza mwaka 1447 Hijria. Darasa iliyokuwa mbele yetu tunasoma kitabu Sharh al-Aqidati al-Wasitiyya, ni sharhi ya al-Aqidati al-Wasitiyya, ambapo tunatumia sharhi ya al-Allama al-Mufti Salih ibn Fawzan ibn Abdullah al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Na ilikuwa bado tumo katika utangulizi wa darasa hizi, sehemu ambayo tulianza nayo mwanzo wa darasa zetu katika utangulizi huu ni at-ta'arrufu ala alkitabi, ni kukitambua kitabu hiki Al-Aqidatu Al-Wasitiyya ni kitabu cha aina gani na maudhui yake inalenga nini, lakini pia tukaweza kujua sababu ya kutungwa kwake kitabu hiki. Kadhalika tukaingia katika nukta ya pili katika huo utangulizi, ni at-ta'arrufu ala musannifihi wa katibihi, ni kumjua mtunzi wake kitabu hiki na mwandishi wake ambaye ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Kwa hakika tulianza kusoma tarjama ya shekhe huyu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Abdullah ibn Khidr ibn Muhammad ibn Khidr ibn Ali ibn Abdullah ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni aliyezaliwa mwaka 661. Tulianza kusoma tarjama yake, tukasoma vipengele muhimu katika historia yake kama kujua jina lake na nasaba yake kama tulivyoona, lakini kuzaliwa kwake tukakuona, familia yake, tukawasoma mashekhe zake rahimahullahu ta'ala na wanafunzi wake. Vile vile tukasoma kipengele kingine, madhhabuhu wa aqidatuhu rahimahullahu ta'ala, madhehebu yake mwanachuoni huyu ya kifikihi na itikadi yake, bimaana alikuwa anaamini kwenye nini katika aqida na misingi ya iman. Lakini pia tukaangazia katika muallafatuhu, tungo zake na vitabu vyake alivyoviandika. Tukaona maneno ya wanafunzi wake wakizungumzia idadi ya vitabu alivyokuwa navyo shekhe wao Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Sasa kuna baadhi ya vipengele vichache vya kumalizia katika tarjama hii ili tumalizie nukta ya mwisho. Miongoni mwa mambo muhimu ya kuyajua katika tarjama ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ni kujua namna maadui zake walivyokuwa wakimtengenezea uvumi na propaganda mbalimbali, uadui aliyoupitia rahimahullahu ta'ala katika da'wa yake, maadui walivyokuwa wakimfanyia rahimahullah. Miongoni mwa vipengele ambavyo wengi wenye kuandika historia ya shekhe huyu wanasema Aliftiraatu alayhi ni yale mambo ya kuzuliwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Yaqulu al-mutarjim huna qad kathurat al-iftiraatu ala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala min a'daihi al-mu'asirin lahu, kwa hakika ulikithiri uzushi uvumi. Qad kathurat al-iftiraatu, kwa hakika ulikithiri uzushi mambo ya kubuni, ala Sheikh al-Islami, juu ya huyu Sheikh al-Islam ambaye ni Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, min a'daihi al-mu'asirin lahu, kutokea kwa maadui zake ambao waliishi naye zama moja, palikithiri uzushi mwingi sana dhidi yake. Wanasema hapa minasufiyati wa ahli al-kalami wal-mubtadi'a, uzushi huo ulikuwa unatokea kwa masufi na ahlul kalam, watu wa falsafa, wale watu waliopinda katika mirengo ya kiitikadi, ahlul kalam ambao hutanguliza akili kuliko nukuu. Watu hawa walimfanyia sana uvumi, walimletea sana uzushi shekhe huyu. Walmubtadi'a, na katika wazushi mbalimbali katika zama zake. Lakini si hao tu, wa min ba'di asrihi aidan ila yaumina hadha, na hata baada ya zama zake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah vile vile watu wa kumzulia walikuwepo. Tabia hii iliendelea ila yaumina hadha, mpaka katika wakati huu tulionao. Hata katika asri zetu bado walipatikana watu mbalimbali wa kumzulia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wewe watizame wazushi wakitaka kuizungumza sunna kwa ubaya na kukejeli aqida ya ahli sunna wal jamaa, watamtaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwa kumbambikizia kisa na tukio la uongo kwamba yeye kasema au kafanya au kaelekeza, mpaka leo. Sasa Sheikh mtu wa tarjama hapa anaeleza tukio ambalo nimependa mlisikie na nyinyi muone kiwango cha uadui walichokuwa nacho baadhi ya watu kwa huyu mwana wa chuoni wa sunna rahimahullah. Sheikh anasema hapa, walakin a'jabu hadhihi al-iftiraat, lakini la ajabu zaidi katika haya mambo ya kuzuliwa haya, kuzuliwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wallati ittaka alaiha almubtadi'atu alkhusum, na ni jambo ambalo wamelitegemea juu yake wale wazushi wagomvi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, nao pia wanalitangaza jambo hili na kulifurahia. Miongoni mwa uzushi wa ajabu kabisa aliozuliwa na kuzushiwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, uzushi ambao wameutegemea wazushi ambao ni wagomvi wake, Iftira'u Ibn Batuta ar-Rahal, ni ule uzushi aliouzua Ibn Batuta, yule bingwa wa safari, sahibu rihlat, mwanahistoria huyu Ibn Batuta. Watu wengi wanamsoma hata huko kwenye sekula anasomwa sana huyu. Ni Iftira'u Ibn Batuta ar-Rahal, ni ule uzushi wa Ibn Batuta mwenye kusafiri sana, mwanahistoria huyu, fi kitabihi al-mashhur al-ma'ruf Ibn Batuta, kwenye kitabu chake ambacho ni mashuhuri kinajulikana kwa Rihlatu Ibn Batuta, wengi wanakijua hivyo, ni safara ya Ibn Batuta ambacho kinaitwa kwa ukamilifu wake Tuhfatul Anzar fi Gharaib al-Amsari wa Ajaib al-Asfar, ndio jina lake kile kitabu cha kuzungumzia safari alizozifanya Ibn Batuta rahimahullah kwenye kuizunguka hii dunia, kinaitwa Tuhfatul Anzari fi Gharaib al-Amsar wa Ajaib al-Asfar. Sasa Ibn Batuta ameeleza kwenye kitabu chake hiki, qala alayhi min Allah ma yastahiq, amesema huyu Ibn Batuta kwa kweli juu yake kutoka kwa Allah atapata kile ambacho anachostahiki kwa uzushi huu aliyomzulia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Anasema sallaitu yawm al-khamis, Ibn Batuta anasema niliswali mimi siku ya Alhamisi At-tasi' min shahr Ramadan al-mu'azzam, Alhamisi ya tarehe 9 katika mwezi wa Ramadhani, mwezi uliokuwa mkubwa nafasi yake, ama 26 baada 700, mwaka wa 726, ama 26 baada 700, ulikuwa ni mwaka 726. Aliswali katika mwaka huu kwa tarehe aliyoitaja na siku aliyoitaja, ila madinati Dimashq Sham, katika mji wa Dimashq huko Shamu, fi ihda jawami'ihi, katika moja ya misikiti yake aliingia huko kwenda kuswali. Sikilizeni anachokisema, ila anqal, mpaka akafikia kusema wakana bidimashq. Anathibitisha hapo kwamba alifika katika mji huu wa Dimashq. Wakana bidimashq min kibari alfuqahai alhanabila, na alipatikana katika huo mji wa Dimashq katika wakubwa wakubwa katika fuqaha, katika wanawachuoni wakubwa wa kifikihi, fiki ya Hanabila, yuko mwanachuoni akiitwa Taqiyuddin Ibn Taymiyyah, alikuwa anapatikana huko Dimashq, akamuita Kabiri Sham. Alikuwa huyu ni bwana mkubwa hapo Sham. Alikuwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yatakallamu fil funun. Ibn Batuta anasema, anazungumza shekhe huyu katika kuelezea fani mbalimbali. Wakana ahlu Dimashqa yu'adhimunahu ashadda at-ta'dhim, na wakaa watu wa Dimashq, Damascus, wanamuadhimisha shekhe huyu kumuadhimisha kukubwa sana. Alikuwa ni mtu mwenye kutukuzwa sana huko Sham wakati huo. Wayaidhuhum ala al-minbar, asema na huyu ndio ambaye alikuwa anawapa mawaidha juu ya mimbar, hata inapofika siku ya Ijumaa yeye ndio alikuwa khatibu wao. Nani huyo? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Akaeleza aliyoeleza, ila anqal, mpaka akafikia kusema fahadartuhu yawm al-jum'ah. Hapa sasa uzushi wake unaanza. Asema nikahudhuria kwake Ibn Batuta ar-Rahal, akahudhuria kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yawm al-jum'ah, katika siku ya Ijumaa. Wa huwa ya'idhu an-nasa ala minbar al-jami', na aliyakuwa yeye anawapa watu mawaidha juu ya mimbar ya msikiti mkubwa wa Dimashq, Jami'u Dimashq. Wa huwa ya'idhu an-nasa ala minbar al-jami', na hali ya kuwa yeye Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anawapa watu mawaidha juu ya mimbari ya msikiti wa al-Jami', msikiti mkubwa pale Dimashq. Wayudhakiruhum, na anawakumbusha wao, kama ilivyokuwa shani ya khatibu ni kutoa mawaidha, kuwakumbusha watu. Sasa anasema Ibn Batuta ar-Rahal, fakana min jumlati kalamihi, ikawa ni miongoni mwa mazungumzo yake huyo Ibn Taymiyyah, anqal, akafikia akasema inna Allaha yanzilu ila samai dunya. Anazua sasa hapa, anasema akafikia kusema Ibn Taymiyyah, hakika Allah anashuka kuja katika wingu wa dunia. Anazungumzia sifatan nuzul, sifa ya kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja katika wingu wa dunia, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allah tabaraka wa ta'ala yanzilu ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, al-hadith. Mtume anasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala anashuka kuja katika wingu wa dunia wakati inabakia theluthi ya mwisho ya usiku, usiku wa manane kule, karibia na alfajiri, Allah hushuka kuja katika wingu wa dunia. Hadithi ni ndefu, imeelezea yaliyokuja katika hadithi ile. Sasa huyu Ibn Batuta huyu anasema, Ibn Taymiyyah anasema kwamba Allah anashuka kuja katika wingu wa dunia kanuzuli hadha, kama vile kushuka kwangu huku, kama ninavyoshuka mimi. Asema Ibn Batuta, wanazala darajatan min durjil mimbar, na akashuka ngazi moja katika ngazi za mimbar, yani kama kuonyesha watu namna Allah anavyoshuka.
Bimaana anataka kutuambia kwamba Sheikh Islam ameizungumza sifa ya kuteremka Allah, kisha akaionyeshea mfano kama vile wanavyoshuka viumbe wanapotoka sehemu ya juu kuja chini. Ibn Taymiyyah akashuka kutoka katika daraja moja ya ngazi ya mimbar, ambapo hii sio itikadi ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Sisi tunathibitisha nuzul Ahlus Sunna pamoja na sifa zingine za Allah subhanahu wa ta'ala, min sifati dhatiya wa min sifati alfi'liyya. Tunamthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala kwa uhakika wake kama alivyothibitisha Allah subhanahu wa ta'ala kuithibitishia nafsi yake, na kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyomthibitishia Allah sifa hizo katika sunna yake, bila kubainisha kaifia, mtindo hatubainishi sisi. Ibn Battuta anasema Ibn Taymiyyah akazungumzia nuzuli ya Allah, alafu akasema kama ninavyoshuka mimi kwenye membari hii, akateremka ngazi mojawapo miongoni mwa ngazi za membar. Ibn Battuta anasema alipofanya hivi, fa'aradahu faqihun malikiyun yu'rafu bibni Zahra, akampinga Ibn Taymiyyah mwanawachuoni mmoja wa kifikihi katika madhehebu ya Maliki, anafahamika kwa jina la Ibn Zahra, kwamba Ibn Zahra akampinga Ibn Taymiyyah kwamba hapana bwana, si hivyo bwana, mbona unatoa mfano bwana kwamba ushukaji wa Allah ni kama wanavyoshuka wanadamu. Huyo mwanawachuoni wa fikihi huyo akampinga Ibn Taymiyyah. Ibn Battuta anasema akampinga, wa ankara ma takallama bihi, na akakataa akakanusha kile ambacho amekizungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Natija iliyotokea, Ibn Battuta anasimulia, anasema faqamat al-amma ila hadha al-faqih, wakasimama sasa wale watu wa kawaida, watu wa msikitini pale, kama vile kusema wapambe wake, wakasimama watu wa kawaida wa msikitini pale, wadharabuhu, wakasimama kwa mwanachuoni huyu wa fikihi huyu, wakampiga bwana, bil aidi, wakampiga kwa mikono yao, waniali, na wengine wakampiga na viatu, darban shadida, wakampiga kipigo kikali. Faqamat al-ammatu ila hadha al-faqih, wakasimama watu wa kawaida pale msikitini kumsimamia mwanachuoni huyu wa fiqhi Ibn Zahrawi, Wakampiga bwana kwa mikono yao, wengine kwa viatu vyao, darban shadida, kipigo kikali, hatta saqatat imamatuhu, mpaka kikamuanguka kilemba chake. Yani shekhe akapigwa huyu kwa kumpinga Ibn Taymiyyah mpaka kilemba kikamuanguka. Akazungumza aliyozungumza Ibn Battuta ila akhiri kadhibihi wa iftiraihi, mpaka mwisho wa uongo wake huu na mazushi yake haya. Na ni maneno ambayo yanakwenda kinyume kabisa na msimamo na itikadi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Sasa hebu tizama urongo kama huu ambao unapingana kabisa na mafundisho aliyoyaacha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwenye vitabu vyake. Leo anasimama mwanamisafara kama huyu na kumzulia Sheikh al-Islam. Sasa hii si ajabu, huu ni mfano, umekuwa huu ni utaratibu wa wazushi na watu wajinga wasiojua sunna kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Nimesema nitoe mfano huo mmoja, pana mifano mingi hapa ya uzushi mwingi anaofanyiwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Tatosha hiyo. Jambo jingine la kutaja hapa ambalo namalizia katika tarjama hii ambayo ni ndefu sana, mihnatuhu rahimahullahu ta'ala wa wafatuhu, misukosuko yake aliyoipata Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na kifo chake. Alipitia misukosuko mbalimbali Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na mpaka kifo chake kilikuwa ni kifo cha kwenye mateso, kwani alikufa rahimahullahu ta'ala akiwa gerezani, hakufia uraiani rahimahullah. Sasa wanaeleza ulama kwamba kana khusumu Ibn Taymiyyah fi kathir min al-mihan hum qudatuhu, walikuwa wagomvi wa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika mitihani mingi iliyomfika ni wale makadhi wake, wale wanawachuoni ambao kadhia zake zinapelekwa kwao, wale wanawazuoni wa miji ambao walikuwa ni qudhat.
Pakipelekwa mashtaka, malalamiko, wanasimama kutoa qada. Hawa ndio walikuwa wagomvi wake, maana walikuwa ni mahasidi wake, kwa sababu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anawakhalifu wao kwenye rai zao nyingi za kiilmu na kuwakosoa kwa hujja na dalili, na wakawa hawawezi kupambana naye kwa ilmu, wakawa wanatumia madaraka yao waliokuwa nayo kumkandamiza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo wagomvi wake walikuwa ni wale makadhi min alfuqahai, katika mafaqihi, alladhina kabura alaihim mukhalafatuhu lahum fi fatawihim wa araihim, wale ambao umekuwa mkubwa kwao wao ule mukhalafa wake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwao, kule kwenda kwao kinyume, ile hali ya Sheikh al-Islam kuwakhalifu watu hawa katika mambo ya kiilmu, jambo hili limekuwa kwao ni kubwa lisilovumilika. Kwa nini huyu? Kwa nini atupinge huyu? Mbona anatuzidi huyu? Hawa ndio walikuwa wagomvi wake. Na kama wanavyosema Al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala, hasad inayopita baina ahli al-ilm, baina ya wanawazuoni, wakati mwingine inakuwa ni kubwa kuliko hasad iliyoko baina al-amma, baina ya watu wa kawaida. Sasa hawa ndio walikuwa wakimchukia zaidi mafaqihi, mafuqaha, alladhina ambao kabura alaihim mukhalafatuhu, limekuwa kubwa au umekuwa mkubwa juu yao mukhalafa wake, lahum, kuwa khalifu wao, fi fatawihim, katika fatawa zao, wa araihim, na katika rai zao mbalimbali. Wamekosa ustahamilivu, wanaona kwamba anawapiku, anawapinga, alafu wanahoja, hilo jambo likashindwa kuvumilika kwao. Watu hawa ndio walikuwa wakimfanyia sana uadui. Lakini pia wa minasufia wa ahli al-kalam, na vile vile uadui ulitokea kwa masufi, makhurafi, vile vile watu waliopinda katika aqida, ahlul kalam, watu wa falsafa. Anasema hapa almutarjim, waqad sujina rahimahullahu ta'ala marratin adida, kwa hakika amefungwa gerezani Sheikh al-Islam mara nyingi. Minha, miongoni mwa miaka aliyofungwa, sanata 5 baada 700, mwaka wa 705 Hijiria alifungwa Sheikh al-Islam, alichukuliwa na kupelekwa gerezani tena fi yaumul jumua, alipelekwa gerezani katika siku ya Ijumaa ya tarehe 29 ya mwezi wa Ramadhani mwaka 705, siku ya Ijumaa tarehe 26 walimchukua kumpeleka gerezani. Ikawa kipindi chote hicho yuko gerezani. Wa fi lailatul Eid, na katika ule usiku wa kuamkia Eid akahamishwa gereza, nukila ila makanin akhar, wakamuhamishia kwenye gereza jingine, wakamtoa pale mjini Dimashq. Wa dhalla habisan bihi aman kamila, na akabakia ni mwenye kufungwa katika hilo gereza, ni mwenye kuzuiliwa hapo gerezani mwaka mzima. Thumma kharaj, kisha akatoka minasijin, akatoka jela katika wakati huo baada ya mwaka mmoja. Thumma hubisa maratan ukhra, kisha akafungwa kwa mara nyingine, bisababi da'awa baadhi sufia, kwa sababu ya madai ya baadhi ya masufi, madai ya kichochezi tu, akafungwa tena. Thumma kharaja am 9 baada 700, kisha akatolewa jela baada ya mwaka 709 tena yauma Eid al-Fitri, anatolewa jela ikawa ni siku ya Eid al-Fitri. Thumma mtuhina maratan ukhra, na hii ndio ilikuwa kubwa yake. Kisha akatihaniwa Sheikh al-Islam kwa mara nyingine am 26 baada 700 min al-hijra, mwaka wa 726 Hijiria, akapata mtihani mwingine. Wa munia min al-ifta, na hapo ndipo alipozuiliwa akafungiwa kutoa fatawa, ikawa ni marufuku kutoa fatawa Dimashq na Shamu kwa ujumla wake. Bali hawakuishia hapo, wa'tuqila, na akatiwa nguvuni rahimahullah. Wa kana dhalika yawm aljum'a, Na tukio hili lilitokea vile vile siku ya Ijumaa al-ashir min Sha'ban, ya tarehe 10 ya mwezi wa Sha'bani mwaka huu uliotajwa, mwaka 726. Wa dhalla fi sijnihi rahimahullah sanataini wa ashhur, na akabakia katika kufungiwa kwake jela kwa miaka miwili na miezi kadhaa. Na hichi ndio kipindi ambacho hakutoka tena jela rahimahullah. Wamata fihi rahimahullah lailatul ithnain, na akafia huko jela rahimahullah katika usiku wa Jumatatu li 20 min shahri Dhulqa'da, ilikuwa ni Jumatatu ya tarehe 20 ya mwezi wa Dhulqa'da, mwezi wa 11 wa Kiislam, sanata 28 baada 700, mwaka wa 728 ndio mwaka aliofariki Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala jela rahimahullahu ta'ala wa tayyaba thara. Wanaeleza ulama, wa shahida janazatahu min alkhalaiqi ma la yahsuruhu addun, kwa hakika walishuhudia jeneza lake, walihudhuria maziko yake katika viumbe, katika waja wa Allah, ma la yahsuruhu addun, kwa kiwango ambacho hawezi kukidhibiti mwenye kuhesabu. Khalqun kathir, walihudhuria watu wengi sana kwenye jeneza lake. Wakana mathalan wadihan, na maziko yake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yakawa ndio mfano wa wazi unaopigwa kuambatana na kauli ya al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala alipokuwa akiwaambia wazushi mara nyingi, qulu li ahli al-bid'i bainana wa bainakum shuhudul janaiz, semeni waambieni wazushi, baina yetu sisi na baina yenu ni mahudhurio ya maziko. Watu gani wanakuja kuzika? Wenye kiwango kipi cha dini? Tutapimana hapo. Maana kuna watu wanapata nyomi, lakini wakati anaswaliwa msikitini wao wako vikundi huko, wanapiga domo huko, wamepaki magari yao huko, wanaongea, hawa wanaongelea mpira, wale wanaongelea siasa, hawa wanaongelea hiki, au wengine wanazungumza mabaya yako. Si mchezo huyu jamaa, alikuwa mtata. Majahili. Wewe badala ni wakati wa kuombea dua na kuzungumza kheri zako na hata kufumbia macho mapungufu yako, ndio wakati alikuwa mwanangu sana huyu. Tumekuwa naye viwanja sana, ndio wenye kuzika hao sana, hakuna klabu tujaingia hapo. Astaghfirullah, Allah tusamee bwana, ajitia kuleta istighfar. Ni maneno ya kuzungumza msibani haya. Sasa pana watu wanapata nyomi, lakini nyomi gani? Watu wanakuja kuzika wala hawakuswali, na ndiyo sehemu penye fursa ya dua. Watu waliopinda kabisa wengi wao fusaq, watu waovu, walevi, makafiri, watu wasiojielewa ndio waliojaa. Lakini kuna mtu wallahi anazikwa na ahlus sunna wal jamaa, wote waliokuja msibani kwanza wanapupia kuwahi kumswalia. Hata mtu akichelewa anaulizia kabri yake, amemzika wapi, aende kule makaburini akaswalie kule, apate fursa ya kumwombea dua. Pana watu wanawapata watu hao katika janaza. Nasallallahu an yaj'alana minhum wa yakhtima lana bilislam was sunna. Tumuomba Allah tujalie ni miongoni mwa hao watakaopata watu wa kweli, watu wa sunna wa kuwastiri, na tuhitimishe uhai wetu katika misingi ya Uislamu wa haki na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mutarjimu anamalizia hapa akisema, wa hakadha mata rahimahullahu ta'ala ba'da hayatin hafilatin bid-da'wati wal jihad. Na kama hivi ndugu zangu ndivyo alivyokufa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika hali ngumu kabisa ya kuteswa na watu waovu, lakini amekufa katika kipindi cha maisha ambacho kilikuwa kimejaa da'wa na mapambano makubwa juu ya ilmu. Alipata uhai uliosheheni bwana da'wa na jihad wa tadris, maisha yaliyosheheni kusomesha ilmu, wal fatwa, na kutoa fatawa mbalimbali, wat ta'lifi wal munadhara, na majadiliano, akijadiliana na watu mbalimbali kwenye kusimamisha hujja na kuitetea manhaji ya ahli sunna. Lakini amekuwa ni mtetezi mkubwa wa aqida salafia sunnia, aqidati ahli sunnah wal jamaa.
Katika jambo ambalo linatajwa kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kwa kuwa tunazungumza tarjama, basi kuna mambo ambayo lazima tuyataje. Walam yatazawwaj rahimahullah, na hakuoa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah hakujaliwa kuoa kabisa. Walam yatasarra, na wala hakuwahi kuwa na kizazi, hakuwahi kuwa na watoto, hakupata family. Lakini pia walam yukhallif malan, na wala hakuacha chochote katika mali. Hata ndugu zake wa karibu hawakupata cha kurithi. Hakuna alichoacha isipokuwa tungo zake, lakini hakuacha chochote katika mali. Mata faqiran rahimahullahu ta'ala, amekufa aliyekuwa ni fakiri, hana mke, hana watoto, kafia jela rahimahullah. Lakini angalieni ukweli namna Allah alivyomnyanyua Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Hivi utauzungumza Uislamu leo hii usimtaje Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah? Labda sio Uislamu huu, labda kama kuna Uislamu mwingine huko, labda Uislamu mwingine wa Kishia huko, lakini Uislamu huu wa Mtume alayhi salatu wasalam utamtaja tu. Kwenye kila fani katia mkono rahimahullahu ta'ala. Tena si mkono tu, katia jikono kama wanavyoeleza wanawachuoni. Mkono wake ni mkubwa kwenye kila fani, ana uwezo wa hali ya juu. At-tafsir, al-aqida, ilmu al-hadith, ilmu al-fiqh, ilmu al-lugha. Bali alikuwa anasoma mpaka zile ilmu za watu wa batil, mfano watu wa mantiq, ahlul kalam, walikuwa na elimu za falsafa. Alifuatilia vitabu vyao, vitabu vya wahenga wao, wana falsafa wale wakubwa mabingwa, akavisoma mpaka akawa anavikosoa. Yani amesoma falsafa ya wale ahlul kalam mpaka anawakosoa wale mashekhe zao, kwamba alizungumza hiki na pale alikosea, kwa mujibu wenu na kwa mujibu wa misingi yenu mmekosea kadha wa kadha. Alikuwa na kipaji hiko rahimahullah. Rahimahullahu rahmatan wasi'a wa askanahu fasiha jannatihi wa jazahu Allahu anna wa 'anil islam wal muslimin khairal jazaa. Adhim, adhim. Basi haya ndio ambayo nilipenda tuyamalizie hapa kwenye tarjama ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Na darasa ya kesho tukijaliwa tutakuwa na maneno mafupi ya kufungua ya kuzungumzia sharhi yetu ambayo tutakuwa tukiisoma, sharhi ya Al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala. Haitakuwa na maneno marefu, tutaigusia kwa ufupi sharhi hii na mtunzi wake kwa ufupi sana, alafu tutakifungua kitabu hiki insha Allah ta'ala, matni ya Al-Aqidatu Al-Wasitiyya bi'auni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa itatosha kwa leo. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.